Please washe kama unanisikia ongea.
Eh, nakusikia mrembo, niambie.
Guy, mbona ulikuwa umenyamaza na venye mimi nilikuwa nataka kusikia hiyo sauti yako? Unajua venye unakuanga na sauti tamu. And kwa all of the voices in the world, ni yako tu ndio mimi utakanga kusikia.
Aki pia unakuanga na sauti tamu na naipenda na pia nakupenda we kama mwenye sauti. Ni venye tu nipatie chance nikuambie msupa.
Sasa basi unitumie fare nikamiva kwako nikuone.
Sasa nikutumia fare na we ni jirani yangu. Sikuja tu hapa hivi unitembe. We ni jirani yangu, fare ni ya nini nakutumia shwali?
Hebu nyamaza hapo hivyo naongea na chali yangu, nonsense. Unakuanga na kierere sana. So babe, as I was saying, nilikuwa nataka unitumie fare nikuje hivyo kwako if that's okay with you.
Wakamwacha akiwa paralyzed, amevunjavunjwa miguu, shingo na spine order.
Cheki mrembo. Si ungekuja tu huku kwangu huku hauhitaji fare.
Wewe nimekuambia unyamaze, ni nini bado unaendelea kuongea hapo?
The very next evening.
Ah, yes mwalimu. Good evening mwalimu. I'm sorry. I'm very sorry mwalimu. I'm sorry. I'm very sorry.
Kadusko.
Yes mwalimu, it is me.
Kadusko.
Yes mwalimu.
Umekuja kufanya nini hapa hivi na mattress? Wewe ulimaliza shule last year?
Mwalimu, I know nilimaliza shule last year, eh?
Hope hujakuja hapa kureadmit tena.
I have not come to readmit mwalimu. You know when I was in form 3, mliambia wazazi watoe pesa za kutengeneza dormitory. Na mzazi wangu akatoa pesa ndio mtengeneze dormitory na mkaanza kutengeneza in fact. But sasa vile nimemaliza shule ndio mlimaliza kutengeneza dormitory. So mimi mwalimu nimekuja at least nilale kwa hiyo dormitory juu mamangu alitoa pesa itengenezwe but sikulala. So nimekuja kulala lala huko mwalimu. Ndio at least nisilipe rent for one year hivi. Unajua uko nje maisha ni ngumu. So nataka mwaka moja nilale ndani ya dormitory kidogo.
How much did your parents contribute?
My parent contributed a lot of money mwalimu. I remember alitoa pesa. 350, alitoa pesa mingi mwalimu.
Day 2.
Wakenya wanakuanga aje? Yaani nahubiria watu ndani ya magari na hata hawezi toa sadaka. Hapana, hii kazi ya upasta za zingine inakuanga ngumu. Ni wito lakini sometimes inakuanga ngumu. Sasa nitatoa wapi pesa za kukula na venye nasikia njaa, hata sina pesa tinaweza enda kwa hoteli nikule. Pesa nilikuwa nazo nimenunua tu hiyo avocado. Na hiyo avocado inafaa ipatane na mchele ama hata ugali, haiwezi kulwa peke yake. Hai, hapana, nikikula peke yake nitakuwa navunja sheria za avocado. Sasa nitafanya nini? Ah, kuna mshirika wangu anaishingi hapa hivi around. Basi itabidi niende nikakule kwake. Sina otherwise. Kwanza sasa ni saa 7. Najua amepika na kama hajapika basi ni kupika anapika. Wacha niende nikatembelee hiyo kondoo. Hakuna venye naweza shinda njaa.
48 hours later.
Hii akakajaba kamenishika mbaya. Yaani nimekatafuna hadi nikapata business idea. Siwezi endelea kusota. Lazima nitaanza kuuza ile juice iko ndani ya mwili yangu, si ndio? Juu shule tuliambianga ndani ya mwili zetu kuna kuanga na juice, kuna kuanga na juice inaitangwa bile juice, ingine gastric juice, ingine pancreatic juice. Hizi juice hazisaidiangi mtu kwa mwili. Mimi nitazitoa niziuze, kwani iko nini? Kikombe moja nauza 20 bob. Na hii ni juice hata nikiuza aje itaisha kwa mwili yangu, juu mwili ndio ina produce. Ni kama tu ng'ombe. Ng'ombe haijaisha maziwa. Kwa hivyo ng'ombe kiproduce maziwa, mimi na produce juice. Kila siku na produce juice lita 20, 20 liters. Lita moja nauza so mbili. Ah, mimi nitakuwa nimeomoka. Mambo ya kusota nimeweka X. Sasa shida ni ati juice itakuwa inatokea wapi? Juu mimi sina nini kaa ng'ombe, hii juice itakuwa inatokea wapi? Lakini kazi ya kitovu inakuanga nini? Kitovu inanga job. Naweza enda hosi bonge na daktari nimwambie connect pipe na kitovu, juice iko inatokea hapo, nianze biashara. Tundi hata nafanya ndio usi saa hii.
2 days later.
Mbona unaniomba vitu na haurudishi?
Zitarudi.
Zitarudi siku gani? Si ulikuja ukaniomba mguu moja ya kitanda na nikakupatia.
Eh. Eh.
Mbona hujarudisha mguu moja yangu ya kitanda jirani? Unajua venye nateseka nikilalia kitanda ikiwa na miguu tatu jirani. Hadi siku hizi nalala kama nimeinamana juu kitanda iko na miguu tatu. Mbona hujarudisha mguu moja jirani? Eh? Unafanya kitanda yangu ikae na miguu tatu kama tuktuk, hiyo ni tabia gani?
Itarudi tu.
Wacha kuniambia itarudi jirani. Nijifunze tabia kurudisha vitu, unasikia?
Sawa jirani.
Na ujue kurudisha mguu moja kitanda, utarudisha ikiwa na mitungi kwa sababu umefanya mtungi zangu zote zibondeke.
Mbona zimebondeka?
Zimebondeka kwa sababu siku hizi nikitaka kulala kama kitanda iko balance inabidi nimesupport kitanda na mtungi. Sasa mtungi zangu zote zimebondeka juu uzito.
Eh. Oh.
Wacha kusema nyoo. Hadi mlango wenye nikusaidianga na haujanirudishia. Jirani, acha nikwambie, eh?
Yeah.
Wacha nikwambie, unajua unaonaga mimi ni mtu wa kanisa, siwezi kupiga ama nikutusi.
Niambie.
Eh?
Nakwambia siku moja nitaenda off ya kuokoka, nitakupiga wewe.
Uokoke.
Nitaenda off ya kuokoka utaona wewe. Moja vita nitakuwekelea utaona wewe.
Day 3.
Maboy tushawazoea, kila mtu tu anakanga familia kweli.
Hapana, ule kusema uko una familia. Kuna place nishai kuona but sikumbuki ni wapi. Na naona nikaa ni hosi. Hebu ngoja, ulizaliwa ngo hosi gani?
Mamangu aliniambia nizaliwa Pumwani.
Pumwani. Pia mimi nilizaliwa ngo Pumwani. Ah! By the way, nilikuonanga Pumwani. Nimekumbuka nikiwa mdogo vile nilizaliwa hivi immediately. Daktari alinichukua akakuja kanalisha pale ulikuanga hapo kando yako. Umenikumbuka?
Bado sikukumbuka.
Ah, unikumbuki kiaje nilikuwa nimelala hapo kando yako. Hata ukuanga na meno, ulikuwa kibogo, ulikuwa mapengo. Hata mimi nilikuwa hapo kando yako sikuwa na meno, nilikuwa kibogoyo.
Hebu ongoja. Wewe ulikuwa ngole kibogo mwenye analialia hapo hivyo kando?
Mimi ndo nilikuwa hapo nikilialia hata sikuwa nimemea meno.
Guy!
Mbona unikumbuki?
Guy, ni wewe nimekukumbuka sasa mambo.
Ah, poa sana. Nilikuulizanga jina ukaniambia bado hujapatiwa.
Umepotea.
Hebu niambie jina yako sasa.
Oh, hiyo time sikuwa nimepewa, walinipatia Cassandra.
Cassandra. Na mimi unajua nilipatiwa gani? KADUSKO.
Guy! KADUSKO.
72 hours later.
Panya za hii nyumba zimezoea kukula boksa zangu. Wacha niziekee hapa mtego. Yenye itapita hapa lazima itakwama. Wacha pia niweke hii nyama ndio zivutiwe, zikuje zikule. Yenye itakuja kukula itakwama hapa kwa hii glue. Acha sasa nikalale. Najua nikiamka kesho nitapata zimeshikwa. Nini niangusha hivyo walai? Nimejaribu kuinua mguu, mguu hainuki. Wacha ujinga. Yaani nilikanyaga mtego ya panya. Hii mtego si niliweka chini ya kitanda. Guy, hata zile nyama zenye niliweka haziyuko. Yaani panya zilikula nyama, alafu zikatoa mtego chini ya kitanda zikaniekea. Yaani nilikuwa nataka kutega panya, mimi ndio nimetegwa. Hizi si panya za kawaida walai. Hawa ni watu wamejigeuza panya. Si niliwaambia nitawalipa deni yenu, lazima mjifanye panya ndio mniteze Kioko na demu yako mwende. Tokeni basi niwalipe, tokeni niwalipe, najua mko huku kwa hii nyumba. Tokeni, najua mko kwa hii nyumba.
KADUSKO uko serious unatulipa?
The blood of Jesus.
Hebu lipa sahii ama turudi nani sahii tukule manguo zenye tumebakisha.
Msikule nguo zangu tena.
Kwanza ile jinsi alinunua pesa yetu.
Aha.
Nyinyi ndio mlikula nguo zangu.
Ndio hiyo.
Hata ile box yangu ndiye anakaenda alikula.
Eh, ni mimi.
Kai. Ah, madam, kalia twende. Kalia twende.
Siendi. Mi ni mgeni hapa hivi.
Aha.
Nilikuwa natafuta fundi wa maji.
Fundi wa maji?
Yeah.
Na hiyo kazi ya maji si mimi ni fundi pia.
Wewe si wa pikipiki?
Ah, hii ni side hustle lakini sasa mimi ni plumber mkali. Maji ndio najua kutengeneza kabisa. Kenovia, kuja angalia pikipiki acha nikatengeneza huyu madam maji. Sawa.
Hello?
Hello.
Fundi, kwani ulienda wapi? Nataka kazi hujamaliza.
Mimi si nilienda nyumbani.
Umeenda nyumbani nataka kazi yenye nimekupatia ufanye hata bado hujamaliza.
Ai, mimi nilishaenda.
Na TV yangu iko missing. Nione umechukua TV yangu.
TV niliiba. Madam nilisahau kukuambia pia na kuanga mwizi. Hiyo ndio kazi pia nafanyanga.
Ati umeniibia TV, unajua hiyo TV ni mpya. Mimi sitaki kusikia hizo ujinga yenye unaniambia. Hebu nirudishie TV yangu.
Sasa madam, hiyo ndio kazi yangu pia naibanga. Sasa nifanye nini na ni kazi yangu pia. Nilisahau kukuambia. Sana usinipigie tena madam, sawa? Ukipiga tena naweza kuroga na kuanga pia mchawi. Hiyo pia ni side hustle.
3 days later.
Haya basi, karibia customer, karibia customer, usipotee tao. Usipotee tao, uliza hapa direction 10 bob peke yake na kuelezea tao mzima. Mimi ni mtu nimemeza Google Map, najua tao mzima madam, usipotee town. Usipotee town, mimi nimemeza Google Map, so I am a compass direction you can trust. Usipotee town. 10 bob peke yake ni kuelezea direction ya town mzima. Boss, unakaa ni kama umepotea, kuja nikuelezee pale unaenda. Boss, tuna support kazi pia, usitikie kupotea town. 10 bob peke yake. 10 bob peke yake, najua direction ya town mzima. Mimi ni mtu kauliza direction ikiwa naweza hata kuelezea nje unaweza pitia utokee Mombasa. Kwa hivyo usitikie kupotea tao. Kama umetoka ushago, hata najua nje ina maconman, kwa hivyo you can trust me. Madam, 10 bob peke yake. Promote kazi, 10 bob peke yake madam. Promote kazi. Usipotee huku, najua huku. Mnataka vijana wakule wapi? 10 bob peke yake. Acha basi nikaibe simu. Nimeona hakuna customer.
3 days later.
Unaniambia nisipik simu na labda ni customer ananipigia.
Babe, surely customer mgani anaweza kupigia simu saa hii?
Wewe wacha mambo yako, labda ni customer ananipigia alafu unaniambia nisipik. Ah, hello. Oh, ah. Ni yule jamaa mwenye alikuwa anaulizia vitanda.
Sasa we nilikuambia ukujie kitanda jana, sasa unaona nimeuza vitanda zote, hakuna yenye niko nayo. Ate? Ulikuwa unataka kununua kitanda moja 70,000? Hapana, usitafute kwingine, kuna moja nimebakisha. Iko huku kwangu kwa nyumba, fanya aje? Wacha nifunguanishe tupatane kesho saa 11 hapo OTC. Sasa haina shida. Sasa unasikia ilikuwa kazi.
Babe, surely mbona unamdanganya?
Mimi
Unamwambia kuna kitanda unauza na hakuna kitanda unauza. Huku iko?
uoni kitanda kwa nyumba? Si ndio yenye tumelalia, hii ndio namuuzia bado ni bado kitanda ni mpya, tutalala chini.
Iko wapi? Alafu tulale.
Mimi siwezi acha pesa. Kitanda lazima niuze. Siwezi acha. Hebu kwanza amka nianze kuifunguanisha sahi sahi.
Ai, mi siamki.
Ate?
Siamki.
Jambi ndagunda kufinya. Wewe Jambi. Jambi. Unajua umeanza kuwa kichwa gumu siku hizi. Nakwambia pia wewe nitakuuza.
Aki babe usiniuze.
Pia wewe nitakuuza. Na uamke kwa kitanda, unasikia kwa unalalia kitanda na ni expensive kukushinda. Amka. Tena nani huwa ananipigia simu? Halo, labda ni customer mwingine. Hey, Maina. Wewe mambo ya CCTV si nilikuambia. CCTV mzuri zinapatikananga Big Tech CCTV. Kama ni CCTV wapigie simu, namba yao ndio hiyo hapo, wapigie simu waitishe CCTV. Kuna zenye wanauzanga za ofisi na pia kuna zenye wanauzanga za kuweka ndani ya nyumba. Na zingine pia wanauzanga za kuweka nje juu ya waizi. Wako na CCTV ziko sawa kabisa. Bei yao iko sawa. Mimi zangu ni venye nimemaliza, lakini za Big Tech ziko sawa kabisa. Haina shida ndugu yangu. Sawa sawa. Big Tech ndio mambo yote kabisa. Unasikia venye makastoma wanakuja.
Babe, si unauza CCTV sio mimi, si ndio?
Hebu amka jipake makeup twende.
Aki babe usiniuze.
Jambi kokolika ikofi. Bolieno.